Eh? Nini? RTO yuko wapi? Eh? Njoo hapa. Hebu mpigie simu. Si una simu yake? Wewe una cheo gani hapa mzee? Level yako ni OCD wa wilaya ya Bukoba. Ah, wewe mwenyewe unamaliza. Sasa sikiliza mzee. Hawa watu hawa maisha yao sio ya kitajiri sana. Na usafiri wao ni bodaboda. Alafu maisha yana tabia moja hivi. Unaweza ukawa na cheo kikubwa kama hiki alafu siku moja ukajikuta na wewe unaendesha nini? Sasa mambo yangu haya, la kwanza ni binadamu kama sisi. Lolote tunalolitenda tuwatendee haki. La pili, imarisheni mfumo wa elimu ili wazijue sheria za barabarani. Chama hiki kisingependa wapate ajali, wawe walemavu. Tunawataka kwa sababu ni kula zetu. Wakifa CCM inaumia kwa sababu imepoteza nini? Kula. Jambo la tatu, ukimkamata kwa kumwonea, machozi yake utalipwa na Mungu. Maelekezo ya chama, kamata kamata isiyokuwa na tija ndio mwanzo na mwisho. Bodaboda, nilipokuwa Dar es Salaam niliwapa uhuru wa kuingia mjini nikiamini ya kwamba wanafanya shughuli halali kwa kujitafutia kipato halali. Maombi yangu sio tu hapa Kagera, Tanzania nzima, chama kinawatambua bodaboda na wamachinga na mamantilie kuwa ni Watanzania halali, wanajitafutia kipato chao halali. Kwa hiyo ma-RTO wote nchi nzima chini ya waziri wetu Masauni, simamieni sheria, lakini msiwaonee na msiwawekee mipaka. Hawa ni wananchi, wana haki ya kwenda popote katika taifa lao. Mzee, tumemaliza. Nakutakia siku njema. CCM oye! Waheshimiwa, muda wetu umekwenda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kibali chako angalau niwasikie wananchi watano tu. Watano tu. Naomba microphone ziwai. Anza na mama yangu yule pale. Mama aliyesimama pale, he. Wakati huo watendaji mlioko hapa mjiandae. Mkono wa kulia wananchi, mkono wa kushoto serikali, chama, refari. Majibu yetu hapa hapa. Mama karibu.
Asante mheshimiwa, nakukaribisha mkoa wa Kagera. Mimi nilinyang'anywa haki zangu tangu mwaka 2008 hadi wa leo niko mahakamani nazunguka, nishachoka, nimeishi maisha ya kupanga, nimeshinda baraza la kata Nshambya, nikashinda baraza mahakama ya wilaya, wakanikabidhi baraza la kata, mtendaji wa kata, lakini hadi wa leo nimedhulumiwa, hizo haki zangu zimeuzwa, nimezunguka mahakamani mheshimiwa, nimechoka. Naomba unisaidie.
CCM oye! Hebu ngoja. Hapa alukwi mtu, ngome inaisha hapa hapa. Mama, hukumu ya mahakama ilikutambua?
Amina, nilikabidhiwa mara mbili. Nishakabidhiwa mara mbili baraza la kata Nshambya pamoja na mahakama ya mwanzo kupitia marehemu Deriki aliye ndani hukumu, nikakabidhiwa na kata, mtendaji wa kata Nshambya kwa mheshimiwa Byabato
Mahakama kata ipi? Kwa Mheshimiwa Byabato.
mbunge.
Ah, okay.
Jina lako nani?
Naitwa Selina Modesti.
Kwa hiyo baraza la mahakama ya kata lilikupa uhalali wa...
Walinipa nikakabidhiwa na wananchi, nina mitasari yote.
Haya, mtendaji wa kata yuko wapi? Hiyo kata inayotajwa. Mtendaji yuko wapi? Ah, diwani wa hiyo kata yuko wapi? Ni mstahiki meya? Njoo. Ah, wewe huko. We hapa sio chama, ushabadilika we meya huko. Tena amuone na mwananchi wake. Ameshakabidhiwa mara mbili, hakuna alichokipata. Ni mpiga kura wako kwenye kata yako. Hakuwa.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi, kwa kuzingatia muda, niombe kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru mwananchi huyu. Ni kwa mara ya kwanza kusikiliza, ni kwa mara ya kwanza kumsikia, hata yeye anathibitisha hapa. Sijawahi kupokea kesi yoyote, labda angesema ni mwaka gani. Lakini kwa mwaka 2020 mpaka sasa sina kesi hiyo. Labda yeye angesema ni mwaka gani, ningeweza kujua niweze kuchukua hatua hiyo.
Sasa twende tu kwa kifupi. Mama yangu kipenzi, huyu si ndio diwani wako na ndio meya wetu wa hapa mjini, na wewe ulishinda kesi mara mbili ukakabidhiwa, matokeo yake hujapewa chochote kile.
Ndio, ndio. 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 Amina.
Sasa ukweli uko hivi, kama hiyo taarifa ni ya ukweli,
Ni ya ukweli na vielelezo vyote.
sawa, huyu meya wako sasa hivi unamkabidhi, sasa hivi kabidhi hizo nyaraka zake. Mimi kesho kabla sijaondoka hapa,
Hizi Mheshimiwa, naomba samahani, sijazileta maana sikujua kama nina nitazipeleka kwenye ofisi yako.
wala hata haina shida, huyu mkabidhi, na yeye analo jukumu.
Siwezi.
Bahati nzuri ana kofia mbili, upande mmoja ni meya, lakini upande wa pili ni diwani wa kata yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kadi ya chama chetu huyu
Ndio.
meya, una kadi yetu.
Asante sana, nimeipokea. Maelekezo nimeyapokea.
Aya, mpe mama yangu hapa. Wewe wape wakina mama kwanza, afu wakina baba wanafuata.
Asante.
Wakina baba wanaweza kuchelewa.
Asante. Mimi kwa jina langu naitwa Florida Christian. Kero yangu mheshimiwa, nimeshahangaika sana tangia 2005.
Wakati huo waliotoka ofisi yetu makao makuu, naomba hizi kero mziandike, kwa sababu baadaye tutamuuliza mwenyekiti wetu wa mkoa matokeo ya kero hizi. Hatupendi kuwa tunapita kwenye mikoa alafu tuwe ni hadithi. Wewe shusha tu, mimi si ndio nimeita? Au sio na shaka. Ah, karibu mamangu.
Asante. Kwa majina naitwa Florida Christian, mkazi wa Kagondo na ni mjumbe wa halmashauri kuu UWT kutoka kata kwenda wilaya. Mheshimiwa, mimi tulikuwa na ardhi yetu ya ukoo Nshambya. Haya malalamiko nimeisha sumbuka sana tangia 2005, wanatusumbua akiwepo mpango miji Katres.
Haya, ngoja ngoja ngoja. Watu wa ardhi wako wapi? Wako hapa watu wa ardhi? Wataalamu wa ardhi mko hapa? Mstahiki Meya? Haya, hapo. Yaani mimi nachotaka niambie tatizo na muhusika wa tatizo tupate majibu, biashara iishe.
Tatizo mheshimiwa, muhusika wa tatizo ni mimi. Viwanja hivyo na kata ilivitambua, hata manispaa yenyewe hapa inavitambua kwamba ni vya ukoo. Nikienda na nikawaambia naomba document, hawataki kunipa document yoyote.
Anayekunyima document ni nani?
Ni huyo huyo Katres.
Unamfahamu Katres? Yuko hapa?
Maana
Alihamishiwa manispaa jiji la Mwanza, lakini kwa nafasi yake nipo mimi.
Alihamishiwa Mwanza.
Alihamishiwa Mwanza wa kawaida tu wa kikazi wa kuboresha.
Sababu ya uhamisho? Hana migogoro mingi hapa.
Ana migogoro mingi.
mingi anayo mingi mingi kabisa. Bukoba ameacha mgogoro sana hapa.
Wana Bukoba mnamfahamu huyo nani? Anaitwa nani?
Katres
Mnamfahamu Katres? Sikizeni. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
ndio.
Na waongo mbinguni hawaendi. Na chama chetu moja ya eneo muhimu katika kiapo chetu, fitina kwetu nini?
Ushasikia hiyo kero?
Naifahamu mheshimiwa.
Majibu yake?
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa ni mgogoro wangu wa kwanza ambao niliupokea. Anaitwa Florida Christian na kaka yake anaitwa Wilson Christian. Ni wakazi wa Kyabitembe. Tulikuwa na mgogoro maarufu hapa wa Kyabitembe. Lakini mnamo mwaka 2020 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alielekeza kamati ya ulinzi na usalama itatue ule mgogoro. Na mojawapo ya maelekezo ni kwamba ule upimaji uliokuwepo awali ufanywe marekebisho. Na katika kufanya yale marekebisho ni kwamba wale wote wenye hati na iwapo hazijavamiwa zisiguswe. Kwa mwenye hati na ile hati ikakutwa imevamiwa, eneo hizo miliki zifutwe na wananchi waliovamiwa watambuliwe pale, kwa sababu mwenye hati ameshindwa kutunza mali yake. Katika eneo la Kyabitembe vilikuwepo viwanja 54. Hiyo kitarudi. Kati ya hivyo 54, 44 vilifanywa urasimishaji. Na katika eneo la familia ya Christian walipatikana takriban kama zaidi ya watu 60 ambao vilitokana na viwanja vya urasimishaji, na ambavyo waliokuwa wamewauzia ni huyu huyu Florida pamoja na kaka yake Wilson. Kilichofanyika, alileta mgogoro wake kwa maandishi, nikaenda site mimi mwenyewe.
Tuna watu wengi. Niambie, Florida na kaka yake ndio waliouza hivyo viwanja?
Wamewauzia, na waliowauzia wote tuliwatambua, wakarasimishwa na wanamiliki kwenye eneo lao hilo hilo.
Haya, hapo hapo. Viwanja unaosema unahangaikia ni vile ulivyouza au ulibakiza?
Navihangaikia hivyo walivyochukua afisa mpango miji manispaa, walivichukua.
Twende taratibu tu mamangu.
Ndio.
Ngoma hapa hailali. Jibu ni kwamba afisa mpango miji aliyopo anasema na kufahamu, na katika viwanja 54, viwanja 44 katika upande wa urasimishaji vilibainika katika wananchi 60, miongoni mwao wewe na kaka yako mliwauzia.
Ndio. Na 4
Swali langu, katika vile ulivyouza ndio unadai au unadai vile ambavyo vilibaki baada ya kuviuza vile vingine?
Nadai ambavyo walivichukua kwenye eneo langu, waliouza ni kaka zangu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Lile eneo walivyovichukua vile viwanja vinne ni eneo langu, na mimi pengine sikuwepo.
Haya, hamna pressure. Katika viwanja 54, 44 vilipatikana watu 60, vinne vya kwake viko wapi?
Mheshimiwa, sasa nirudi kwenye
Twende kwa ufupi tu.
Sawa, twende kwenye historia ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyokuwa. Awali ya yote eneo naam.
Nimeuliza mimi viwanja vinne vipo havipo?
Mheshimiwa, vipo na walio vipo na waliokuwepo.
Vipo. Ehe.